Bwana Yesu asifiwe sana. Friends, I'm here na nataka kushukuru Bwana kwa sababu ya kunisikiliza. Mimi kwa majina yangu naitwa Pastor Wangai Joseph. Mimi ni mchungaji kanisa la Joy Fellowship kule Mnarani, Kilifi, Kenya, na ningependa tuongee jambo kidogo tu, maswali ambao wakati mwingi huwa tunajiuliza kana kwamba Mungu anatupenda. Watu wengi sana wanauliza, je, Mungu ananipenda? Na siku ya leo ningependa tusome a small scripture, maandiko kidogo, waraka wa Yohana wa kwanza 4 na mstari wa 8. Na the Bible says, he that loveth not knoweth not God, for God is love. Naye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Sasa wapendwa, kuna watu wengi sana huwa wanajiuliza kwa sababu ya mambo ambao wanapitia, na wanauliza, je, Mungu ananipenda? Kwa sababu maybe ya hali ambazo wanapitia katika maisha yao, challenges, finances, mambo mengi sana ambayo inavunja moyo. Wanajiuliza, je, huyu Mungu ananipenda? Lakini rafiki yangu, ningependa siku ya leo nikwambia kwamba umependwa na Mungu, maana uliumbwa kwa mfano wa Mungu katika shamba la Edeni. Mungu akaweka mwanadamu akamuumba na akamweka katika shamba la Edeni. Lakini unajua hadithi ilivyokuwa ya kwamba shetani alikuja na akamdanganya huyu mwanadamu, kwa hivyo akaanguka. Lakini aliyeanguka ni mwanadamu, lakini si upendo wa Mungu. Initially, mpango wa Mungu katika maisha ya mwanadamu ilikuwa ni huyu mwanadamu aishi maisha mazuri, na hata kama alikuwa ameanguka kutoka katika utakatifu wa Mungu, Mungu hakuacha kuwa anampenda. Manake tunaona baadaye, baada ya miaka mingi, Yesu Kristo anajitoa na anakufa msalabani. Alikufa kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa anapenda ulimwengu, na sio ulimwengu peke yake, lakini personally alikuwa anakupenda wewe mwenyewe. Kwa hivyo wakati mwingine unaweza jiuliza kana kwamba Mungu anakupenda. Jawabu siku ya leo ni kukuambia kwamba ndio, Mungu anakupenda. Hata kama unapitia mambo mazito sana katika maisha yako, hata kama unapitia challenges, mambo ya kuvunja moyo, ningependa ujue ya kwamba our God is love. Hiyo ndio character yake. Hiyo ndivyo Mungu alivyo, na anakupenda jinsi ulivyo. Manake alipotuma Yesu Kristo hapa duniani, watu walikuwa ni wenye dhambi. They were finite, they were sinful. Na hivyo hivyo hakuacha kutimiza mpango wake wa kukomboa mwanadamu. Na Kristo akafa msalabani kwa watu waliokuwa na dhambi, kwa watu ambao walikuwa hawastahili, walikuwa wamefanya mambo mengi, walikuwa wamemtukana Mungu, lakini hivyo hivyo mpango wa Mungu ukaendelea. Hivyo ni kumaanisha ya kwamba Mungu anakupenda kwa jinsi ulivyo, hata kama hujaokoka, hata kama hujamjua Mungu, hata kama huendi kanisani, hata kama hupendi mambo ya kiungu, hivyo hivyo Mungu anakupenda na anakujali sana. Na jambo muhimu sana la kufanya katika haya maisha ni kuangalia uhusiano wako na Mungu. Kuangalia uhusiano wako na Mungu. Je, umekaa vipi? Your relationship with God, umekaa vipi? Ukijiuliza yale maswali, utasema kwamba Mungu uliniumba kwa mfano wako. Kwa hivyo si vyema niishi jinsi ninavyoishi. Ninastahili kubadilika na ninastahili kuiga Mungu, niige mfano wa kiungu, nibadilike tabia zangu, nimwamini kwa moyo wangu na nikiri kwa kinywa changu ya kwamba Kristo ni Bwana. Na kwa hivyo nataka siku ya leo kukujibu hilo swali ambao wewe pamoja na watu wengi sana wanajiuliza ya kwamba ni kana kwamba Mungu hanipendi, lakini nakwambia kwamba Mungu anakupenda na anakujali sana. Patia tu maisha yako ukurasa mpya, useme ya kwamba mimi kuanzia siku ya leo I need a new relationship. Manake hapo mbele hii dunia huwezi kaa bila uhusiano. Lazima katika ulimwengu wa rohoni una uhusiano kabla hujaokoka na adui ambao hapendi mambo ya kiungu. Lakini unapoanza kufikiria mambo ya uhusiano mwingine ambao ni uhusiano wa kiungu, kuamini Kristo mwana wa Mungu, Unabadilika, unakuwa kiumbe kipya. The Bible says in 1 Corinthians chapter 5 verse 17 that behold now you are new creation. The old has gone and behold the new has come. Na kwa hivyo ukimpatia Mungu fursa, utafungua ukurasa mpya katika maisha yako na utajua kwamba upendo wa Mungu ni kamili, anakupenda kwa jinsi utaona mambo yakitendeka katika maisha yako. Kwa hivyo mpendo wa Mungu akubariki sana. Nilikuwa nataka tu uyasikize haya kwa kifupi, ujue kwamba hata kama upendwi na watu, lakini God loves you. My brother, God loves you. Together with your character, together with your virtues, pamoja na mambo ambayo unayatenda ambayo hafurahishi watu, hafurahishi watu wa jamii, hafurahishi majirani, hafurahishi hata wazazi wako, hata pengine hafurahishi watoto wako, lakini you can turn around na useme ya kwamba I need a fresh start. Na fresh start ni kumwamini Kristo awe Mwokozi wa maisha yako. Kwa hivyo Mungu akubariki. Ninakupenda na Mungu anakupenda sana. God bless you so much. Thank you.